Karibu katika Hotmix ya EATV itakayokupasha habari za kitaifa bila kusahau biashara na uchumi, michezo na burudani na mjadala. Jina langu ni Samson Charles nikikualika kwa moyo mkunjufu popote pale ulipo, ambapo moja kwa moja taarifa hizi una uwezo mzuri wa kuzipata kupitia tovuti yetu kubwa kwa kutokea Afrika Mashariki inaitwa eatv.tv. Na moja kwa moja tunaanza kupashana habari zetu kwa habari za kitaifa tukianzia hapa hapa katika jiji la Dar es Salaam, ambapo makamu wa waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Mheshimiwa Dr. Harrison Mwakyembe ameunda tume ya kuchunguza kama kuna haja ya serikali kuendelea na mkataba baina yake na kampuni ya huduma za mawasiliano ya StarTimes. Mwanahabari wetu Lois Joseph ana taarifa zaidi.
Kampuni ya Kichina ya StarTimes iliingia makubaliano na serikali mwaka 2010 wakati ambao taifa lilikuwa likihamia kwenye urushaji matangazo kwa njia ya digitali. Kwa kipindi cha miaka 7 sasa, StarTimes imekuwa na madai ya kujiendesha kwa hasara na kutopata faida. Akitekeleza agizo la Rais Dr. John Pombe Magufuli la kutaka mkataba baina ya serikali na kampuni hiyo upitiwe upya na endapo itabainika haina faida, basi mkataba huo uvunjwe. Mheshimiwa Dr. Mwakyembe ametoa siku 7 kwa tume hiyo ili kuamua endapo waendelee na mkataba huo ama uvunjwe.
Hili swala linahitaji tulimaliza mapema. Kwa hiyo tumeunda kamati ndogo ya wataalamu waliobobea katika masuala ya mawasiliano, masuala ya fedha, uwekezaji, watano kutoka Tanzania na watano kutoka upande wao, ambao watafanyia kazi yote tuliyojadili leo kwa siku 7 ndani ya wiki moja, wawe wamewasilisha taarifa.
Mwenyekiti wa StarTimes Bwana Zing Zing amesema hata wao hawajui ni kwa nini wanajiendesha kwa hasara licha ya kuwa wana lengo la kupata faida. Hivyo tume hiyo italeta majibu ya nini kifanyike. Wakati huo huo, Mheshimiwa Dr. Harrison Mwakyembe amezindua bodi ya Taasisi ya Sanaa na Utamaduni TASUBA na kuitaka kutekeleza kikamilifu wajibu wake wa kuinua sanaa na utamaduni ikiwa sambamba na kuandaa kikamilifu wasanii.
Kwa kuzingatia kuwa ni kituo cha ubora uliotukuka katika Jumuiya ya Afrika Mashariki na katika eneo la utoaji wa mafunzo ya sanaa na utamaduni, mimi na uhakika bodi mpya haitaniangusha.
Tunaweza tukawa na TASUBA ambayo kweli ni kituo kinachotoa huduma zilizotukuka, lakini pia ambacho kinaweza kutoa mchango mzuri kwa maendeleo ya taifa.
Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimeitaka serikali kuruhusu uwepo wa ushindani wa kisiasa na kukemea vitendo vya baadhi ya viongozi na wanachama wa chama hicho kukihama chama hicho. Mwanahabari wetu Lois Joseph ana taarifa zaidi.
Akiongea na vyombo vya habari leo jijini Dar es Salaam, mjumbe wa kamati kuu na mwenyekiti wa Chadema kanda ya Pwani, Waziri Mkuu mstaafu Frederick Sumaye amesema ushindani wa kisiasa ni moja ya mambo yanayokuza demokrasia na kuruhusu maoni ya watu, hivyo ni vyema kukawepo na mfumo sahihi unaotoa fursa kwa vyama vingi nchini.
Tunataka upinzani wenye nguvu. Hata Chadema ikiingia madarakani, tutataka Chadema na yenyewe iwe na upinzani wenye nguvu. Hatutaki kuwa na chama kimoja kilichochomoza peke yake huku kwingine hakuna vyama. Sisi wengine tumetoka CCM ili kuja kufanya haya, kuimarisha tuwe na upinzani wenye nguvu. Ndiyo nchi tu itaendelea. Nasema hata Chadema ikitawala, tutahakikisha kuna chama kingine chenye nguvu.
Kwa upande wake, makamu mwenyekiti wa Chadema kanda ya Pwani Mheshimiwa Said Kubenea, ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Ubungo, ameeleza tuhuma zinazotolewa hivi karibuni na naibu katibu mkuu wa CUF Magdalena Sakaya kutokana na Chadema kuanzisha operation Ondoa Msaliti Buguruni ambayo watahakikisha wanaifanya kikamilifu.
Tumejiamua kujitosa kwenye mgogoro huu baada ya viongozi wa CUF, wabunge wa CUF, viongozi waandamizi wa CUF halali walivyoongea na viongozi wetu wa UKAWA, walivyoongea na wabunge wetu, Wakasema kwamba Maalim Seif Sharif Hamad anahitaji msaada wa kusaidiwa kuokoa chama chake kimeingiliwa na mamluki Ibrahim Haruna Lipumba. Kwa hiyo tumeanzisha operation sahihi inayoitwa Operation Ondoa Msaliti Buguruni, na tunaifanya kikamilifu.
Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amesema taifa halipo tayari hata kidogo kupokea misaada yenye masharti ambayo haiendani na mila na desturi za Kitanzania. Miriam Makala ana taarifa zaidi.
Makamu wa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametoa kauli hiyo baada ya kukutana na kufanya mazungumzo na Rais mstaafu wa Ireland Mary Robinson pamoja na mwanzilishi wa taasisi ya Graca Machel, Graca Machel pamoja na ujumbe ulioambatana nao Ikulu jijini Dar es Salaam. Makamu wa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amesema kuwa kuna baadhi ya wafadhili wanaisaidia serikali katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo na bajeti vizuri sana na bila masharti mabaya, lakini kuna baadhi ya wafadhili wanaonyesha wazi kuwa wanataka serikali ikubali masharti yao ambayo yanaenda kinyume na maadili ya taifa, kitu ambacho hakiwezekani. Amesema kutokana na changamoto hiyo, serikali itaendelea kusimamia maadili ya taifa ipasavyo na imeweka mipango na mikakati mizuri kwa ajili ya kuongeza mapato yake ya ndani ili kuondokana na utegemezi kutoka kwa baadhi ya wafadhili ambao baadhi yao wanaahidi kuchangia bajeti kuu ya serikali lakini mwisho hawafanyi hivyo. Kuhusu sekta ya afya, makamu wa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amesema kuwa serikali imeongeza maradufu bajeti yake kwa mwaka wa fedha 2017-2018 katika sekta ya afya ili kuhakikisha wananchi wanapata huduma za afya kwa viwango vinavyotakiwa nchini. Kwa upande wake, Rais mstaafu wa Ireland Mary Robinson pamoja na mwanzilishi wa taasisi ya kimataifa ya Graca Machel, Graca Machel wameipongeza serikali kwa jitihada inazozifanya katika uimarishaji wa sekta ya afya nchini na wameahidi kuendelea kushirikiana na serikali katika kuhakikisha huduma za afya nchini zinaendelea kuboreshwa ipasavyo. Meneja ubora wa Tancoal Bwana Bosco Mabena ameiambia Hotmix kuwa mgodi huo kwa sasa unazalisha hadi tani 80,000 kutoka wastani wa tani 30,000 kwa mwezi na kwamba ongezeko hilo linaendana na dhana nzima ya kuhakikisha nchi inajitosheleza kwa upande wa nishati. Aidha, kampuni hiyo ya Tancoal imeendelea kuinua hali ya kiuchumi kwa wakazi wanaoishi vijiji vilivyo jirani na mgodi huo kupitia ufadhili inaoutoa kwa kikundi cha Mbalawala Women Group ambacho kimekuwa kikizalisha mkaa kwa kutumia vumbi la makaa ya mawe, mkaa ambao umekuwa ukipata soko zuri sehemu mbalimbali nchini.
Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mheshimiwa Mwigulu Nchemba amesema serikali inaweka mikakati ya kuhakikisha kuwa baadhi ya vikosi vya jeshi la zimamoto vilivyopo hapa nchini chini ya Wizara ya Ujenzi na Mawasiliano na Uchukuzi, kinyume cha sheria mpya ya jeshi hilo, vinaondolewa ili kuongeza ufanisi. Mwanahabari wetu Lois Joseph ana taarifa zaidi.
Akizungumza mjini Dodoma katika mkutano wa mwaka wa kutathmini kwa pamoja utendaji wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji katika maeneo yake yote na kuweka mikakati ya kukabiliana na changamoto zilizopo, kurekebisha dosari zilizojitokeza na kujiwekea malengo ya kuboresha utendaji kazi kwa ujumla katika mwaka mpya wa fedha 2017-2018. Mheshimiwa Mwigulu Nchemba amesema sheria mpya ya jeshi hilo inataka vikosi vyote vya zimamoto kuwa chini ya kamishna jenerali wa jeshi hilo, kinyume na ilivyo hivi sasa ambapo vikosi vya bandari na viwanja vya ndege kuwa chini ya Wizara ya Ujenzi, jambo ambalo linaondoa ufanisi na kwamba litaangaliwa upya.
Kupitia kwa Waziri Mkuu ili wizara hizi ambazo zina masuala yenye mgogoro tuweze kukaa pamoja kukubaliana na kulitolea ripoti taarifa jambo hilo ili utekelezaji wake ama mgogoro wake uweze kuisha katika maeneo hayo yanayokinzana. Moja ya eneo ndio umetaja ni kwenye Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, ni Wizara ya Maji ambako kama ulivyoongelea ni kuhusu utaratibu ambao utakuwa mzuri wa kushughulika na swala la bili za maji. Tuliwahi kuongea na waziri wa Nishati na Madini, kulikuwepo na matatizo kwenye upande wa ulipaji wa bili hasa kwenye vituo vya polisi. Na kwamba bajeti inayotengwa iweze kukatwa centrally TANESCO na Wizara ya Fedha ili kutokusababisha askari kulipia bili za vituo vya polisi kwenye vituo hivyo kwa kutumia fedha zao.
Kwa upande wake, Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto amemuomba Waziri Mwigulu kusaidia kutatua kero mbalimbali ikiwemo upatikanaji wa maji na upungufu wa magari ili waweze kuendana na kasi ya Tanzania ya viwanda.
Katika kutekeleza majukumu yetu, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kama nilivyosema awali, linakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo upungufu mkubwa wa vifaa kama magari ya kuzimia moto, vifaa vya maokozi na mavazi maalum ya kuzimia moto au fire suit. Magari ya kuzimia moto ambayo tunayatumia yako kwenye hali chakavu na isiyoridhisha, na hali hii hupelekea magari haya kuharibika mara kwa mara. Changamoto hii imelifanya jeshi kutoa huduma duni na kupokea lawama nyingi kutoka kwa wananchi.
Mtazamaji, kumbuka una uwezo mkubwa kabisa wa kujidai na taarifa hizi kupitia tovuti yetu ama website kubwa kabisa kwa kitokea Afrika Mashariki, inaitwa www.eatv.tv. Ukifika eneo kama hilo hapo, kwa mfano kubonyeza kwenye smartphone yako unakutana na masuala ya news, entertainment. Ukishuka chini, kwa mfano hiyo ndio habari ya Samia Suluhu, kama unataka kuipitia tena huko chini chini, Samia Suluhu Hassan huyo hapo, na huko chini chini moja kwa moja Friday Night Live ambayo itajiri siku ya leo na vipindi ambavyo vitaendelea kutokea moja kwa moja, na hizo ni taarifa zetu kadha kadha ambazo unaweza kuzipata kupitia tovuti yetu. Na chini kabisa unaweza ukasikiza East Africa Radio ukienda chini ya website hiyo ya eatv.tv, huko chini kabisa mpaka huko mwisho mwisho, au sio bwana? Inakuwa ndio kihivyo. Na sasa mtazamaji, tufahamu mengi sana kupitia Je, Wajua?
Je, wajua?
Mahitaji ya walimu wa shule za msingi ni walimu 235,632, waliopo ni walimu 188,481 na upungufu ni walimu 47,151.
Je, wajua?
Karibu tena mtazamaji, na sasa ni wasaa wa habari za biashara na uchumi. Bado uko nami Samson Charles. Moja kwa moja, mamlaka ya mapato nchini TRA imeombwa kutafuta njia ya haraka ya kutatua tatizo la ukwepaji kodi unaofanywa na baadhi ya wamiliki wa vituo vya kuuzia mafuta ambao wamekuwa hawatoi risiti za kielektroniki zinazotambuliwa na mamlaka hiyo kwa kutumia mashine za EFDs. Njonaje Samuel ana taarifa inayosomwa na Basil Mbakile.
Ombi hilo limetolewa na madereva pamoja na baadhi ya wamiliki wa vyombo vya usafiri ambao wamesema licha ya nia nzuri ya kukusanya mapato, hatua zinazoendelea za kufunga vituo vya mafuta visivyo na mashine za EFD imekuwa ikisababisha uhaba wa bidhaa hiyo katika baadhi ya njia zinazotumiwa na vyombo vya usafiri wa umma. Katika mahojiano na EATV, baadhi ya madereva wa huduma za usafirishaji jijini Dar es Salaam wamesema wamekuwa wakilazimika kusafiri umbali mrefu kutafuta mafuta kwenye vituo vinavyotoa risiti za elektroniki na ambavyo havijafungiwa kutoa huduma, na kwamba hatua hiyo imekuwa ngumu kwani hulazimika kwenda kwenye njia ambazo hawajaruhusiwa kufanya biashara.
Ni kiufupi yametuathiri hata sisi, kwa sababu unavyokuta hapo amefunga, na maana unalazimika uende sehemu nyingine, ukiona unakuta pamefungwa kama hivyo.
Ni kituo sasa hivi vilivyokuwa wazi ni kuanzia Tegeta kwenda Bunju mpaka Bagamoyo, ndio vituo kidogo, kuna kama vitatu ndio viko wazi, lakini baadhi ya vituo vingi vimefungwa. Yaani kuanzia hapa gepo yote hii mpaka kuanzia Tegeta kwenda huko ndo kuna vituo. Kwa hiyo inatuathiri sana, hatupati mafuta kwa wakati. Tunaomba serikali iangalie swala hili, itafute mfumo mwingine wa kufanya hayo mambo, nani huo utaratibu wa risiti kwa sasa hivi.
Bwana, kampuni ya Tancoal inayoendesha mgodi wa makaa ya mawe uliopo Mbinga huko mkoani Ruvuma imeanza kutekeleza agizo la Rais Dr. John Pombe Magufuli la kuongeza uzalishaji wa makaa ya mawe yanayohitajika kwa wingi kama nishati kwa ajili ya uzalishaji viwandani. Jonaje Samuel ana taarifa inayosomwa na Miriam Makala.
Meneja ubora wa Tancoal Bwana Bosco Mabena ameiambia Hotmix kuwa mgodi huo kwa sasa unazalisha hadi tani 80,000 kutoka wastani wa tani 30,000 kwa mwezi, na kwamba ongezeko hilo linaendana na dhana nzima ya kuhakikisha nchi inajitosheleza kwa upande wa nishati.
Mahitaji ya viwanda, wateja wetu waliokuwepo na wale wateja ambao bado hawatumii makaa ya mawe wanatumia kuni, tunawahamasisha waweze kutumia makaa ya mawe. Na sasa hivi uzalishaji utaongezeka, tutaendelea kuongeza pale mahitaji yanapokuja. Tuna uhakika kwa viwanda hivi ambavyo vinaanzishwa sasa hivi tuna uwezo wa kuvitosheleza, na tunawahamasisha kwa sababu sasa hivi makaa ya mawe ni gharama nafuu, ni nishati nafuu kwa Tanzania ya viwanda, viwanda vyote, viwanda vidogo vidogo, viwanda vikubwa, tunawahamasisha watumie makaa ya mawe.
Aidha, kampuni hiyo ya Tancoal imeendelea kuinua hali ya kiuchumi kwa wakazi wanaoishi vijiji vilivyo jirani na mgodi huo kupitia ufadhili inaoutoa kwa kikundi cha Mbalawala Women Group ambacho kimekuwa kikizalisha mkaa kwa kutumia vumbi la makaa ya mawe, mkaa ambao umekuwa ukipata soko zuri sehemu mbalimbali nchini.
Kwa ufupi tu ni kwamba mkaa wa miti ukitumika kwa ajili ya matumizi ya kupikia, hasa kwa wafanyabiashara wadogo wadogo kama mamalishe, walikuwa wanatumia mkaa wa shilingi 8,000 mpaka 15,000 kwa siku, lakini kwa sasa hivi matumizi yamepunguka mpaka kufikia kati ya 4,000 mpaka 5,000. Kwa hiyo wanafanya biashara kwa urahisi zaidi. Na kwa sababu ya huu mwito wa Mheshimiwa Rais kwamba Tanzania sasa hivi ni Tanzania ya viwanda. Kwa hiyo kupitia mradi huu wa makaa ya mawe na kwamba watu wameshaanza kuzoea kutumia haya makaa, pia tumeweza kupata wa maajenti au mawakala ambao kupitia mauzo ya haya makaa ya mawe tumeweza kununua mashine, tumenunua mitambo, mtambo kwa ajili ya kuchanganyia, lakini pia na mtambo kwa ajili ya kusaga lile vumbi ili liwe laini lifae kwa ajili ya matengenezo ya haya makaa.
Uongozi wa halmashauri ya wilaya ya Ubungo umebaini ubadhirifu mkubwa wa kiasi kikubwa cha fedha zinazofikia shilingi milioni 90 kila mwezi unaofanywa na kikundi kinachojiita Maji Moto. Hiki kinaendesha kinachodai kupewa jukumu la kukusanya mapato katika soko la matunda la Mabibo kwa niaba ya mmiliki wa eneo hilo, kiwanda cha nguo cha Urafiki. Taarifa iliyoandaliwa na Jonah Samuel inasomwa na Basil Mbakile.
Kayombo amesema hayo kufuatia ziara ya ghafla aliyoifanya sokoni hapo hii leo akiwa ameambatana na mkuu wa wilaya ya Ubungo Mheshimiwa Kisare Makori baada ya uongozi wa kiwanda cha Urafiki kutaka kuwaondoa kwa nguvu wafanyabiashara hao na kisha kulifunga kabisa eneo hilo.
Na hiyo naona ni ndogo, nimeboresha utaratibu. Kuna mianya mianya naifuatilia. Naamini mwaka huu wa fedha itafika zaidi ya milioni 150 kwa mwezi. Sasa nashangaa jana wanasema muondoke manispaa ya Ubungo, mimi ndo mkurugenzi, sina taarifa hiyo. Agizo la rais lilishatoka, hatuwezi kuwaondoa ninyi kama hatuna sehemu ya kuwapeleka. Lazima tuandae sehemu ya kuwapeleka ndio tuwaondoe hapa. Nikuombe sasa, mkuu wangu wa wilaya, ninakuamini. Ninakuamini. Leo tumekuja kusolve jambo moja, kuhakikisha nyie hamuondoki. Nikuombe mkuu wangu wa wilaya, ninakuamini. Wewe ni jembe, utanipa maelekezo na mimi nitayasimamia. Sitarudi nyuma na wala ukuta hapa hautajengwa, mimi ndo natoa kibali.
Baada ya taarifa hiyo ya Mheshimiwa Kayombo, mkuu wa wilaya Makori akatangaza kusitisha mara moja zoezi la kuwaondoa wafanyabiashara hao, huku akimwagiza mkurugenzi kuweka usimamizi wa shughuli zote za biashara sokoni hapo wakati taratibu zikifanyika kuhakikisha eneo hilo linakuwa chini ya umiliki wa serikali.
Hizi chokochoko, kuna watu, kuna viongozi hapa, sisi wengine tumeapa kusema ukweli. Kuna viongozi wako ndani ya kiwanda cha Urafiki ni wala rushwa, ni mafisadi, na hizi chokochoko hizi, sijui mara tunajenga ukuta, mara tunataka kufanya hivi, zimeanza baada ya kwamba ulaji waliokuwa wanaupata kupitia kikundi haramu cha Maji Moto kukatishwa. Naomba niwape salamu na hao sijui vitu gani Maji Moto, kwa sababu nasikia alipokuwa anasema mkurugenzi kwamba kuna figisu figisu hapa, na wasikia
Haya, maji moto mmepewa salamu. E bwana, una uwezo mkubwa sana wa kufuatilia East Africa Radio. Hii inasikika Kenya, Uganda, Tanzania, Afrika Mashariki, Burundi na kadhalika. Una uwezo wa kufuatilia redio hii kupitia www.eastafricaradio.com. Hiyo hapo. Na endapo utaandika kwenye simu yako www.eastafricaradio.com, muda huu utakuwa unasikiliza East Africa Drive ya David Rwagira, Skola Kisanga na Ian Diallo. Vipindi hivyo hapo East Africa Breakfast huwa unakipata moja kwa moja kila siku za Jumatatu mpaka Ijumaa, mpaka kesho vivyo unaweza kupata Weekend Breakfast na kuendelea. Super Mix ya Zembwela hiyo hapo na Rita Chualo, na vipindi vingine viko chini vya East Africa Radio inayotisha kuwahi kutokea Afrika Mashariki na Kati. Muda mchache ujao nitarudi viwanjani na habari za michezo na burudani, usitoke. Bwana, na sasa tudunde dunde viwanjani. Bado uko nami Samson Charles kwenye michezo. Mimi huwa ni mshambuliaji anayefunga kwa kutumia offside na mabao yanakubalika. Tuanze na taarifa hii ambapo serikali imesema kuanzia sasa itawachukulia hatua kali mashabiki wote wasio na staha ya kufanya mambo ambayo yanaharibu taswira ya nchi katika michezo, kama tukio hata kama tukio hilo halitamdhuru mtu yoyote. Sasa tupate taarifa zaidi kutoka kwa Marangu Crispin Hauri ama Kiberenge.
Kauli hiyo imetolewa na Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe wakati akizungumzia juu ya shabiki mmoja aliyejulikana kwa jina moja la Hans Junior kuingia uwanjani wakati wa mchezo wa kimataifa wa kirafiki baina ya Everton ya England na Gor Mahia ya Kenya uliopigwa jana na kwenda kumkumbatia nyota wa Uingereza Wayne Rooney ambaye kwa sasa anachezea Everton.
Haya yanatokea kote, nyote mnaangalia runinga, yani ni muhemko. Ndio maana juzi waandishi wa habari mliokuwepo kiwanja cha ndege, wakati wanazuia kwamba waandishi wasije huku wapiga picha, ikabidi niingilie katika kusema hapana, waruhusuni vijana wangu wana nidhamu sana. Yule kiongozi wa Everton anasema bana, kuna wengine hapo akimwona Rooney anaweza kuweka kamera chini akaruka kuja kumkumbatia hapa, lakini haikutokea. Nikasema hapana, niamini vijana wangu wana nidhamu. Kwa hiyo ule ni mihemko ya kawaida, furaha kupita kiasi. Nafikiri aliweka nadhiri kwamba mimi nikiingia pale asi lazima maana huyu jamaa nikisema nimuombe Mwakyembe, maana naomba nipige naye picha kidogo, atakataa. Sasa hapa ni mbio tu, jamaa mpiga mbio ameenda kamkumbatia. Lakini naomba tu niwape siri kwamba ni Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yule ni mama mpenda michezo sana. Alipoona na kokotwa akisema, waziri, naomba sana toa ujumbe, hebu wasije wakamuumiza mtoto yule. Yule ni furaha tu, wamtoe. Kwa ilikuwa ni agizo la makamu wa rais. Kwa hiyo tukalipeleka mpaka ikamfikia mkuu wa mkoa, ikashuka kwamba hebu tumwache. Lakini sasa naomba sasa nitoe onyo kwa mashabiki wote wa michezo kwamba kwa sababu tu kijana ameachiwa, basi kila mtu sasa anapanga zoezi kwamba na sisi wengine tutafiatuka hapa kuingia uwanjani maana tutasamehewa. Hapana, mkiendelea namna hiyo mimi nitawapiga miezi sita sita sasa. Itakuwa sio mchezo mzuri huo. Kwa hiyo tafadhali msifanye hivyo. Ni bahati tu kwamba mama na moyo wa huruma sana akisema hapana, huyu kijana atoke.
Kumbe ukiwa na makamu wa rais unaweza kupata huruma. Mimi siku akija Mbwana Ali Samatta nitamkumbatia, lakini baada ya kumaliza uwanja. Bwana, tuende na story hii nyingine ambayo inasema kwamba uongozi wa mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara Dar es Salaam Young Africans leo umemtambulisha rasmi aliyekuwa afisa habari wa mawasiliano ya timu ya Mbeya City Dismas Ten kuwa mkuu wa kitengo hicho katika timu ya Yanga, akichukua nafasi ya Jerry Muro aliyemaliza muda wake. Tupate taarifa zaidi kwa mwanamichezo wetu Crispin Marangu Hauli.
Katibu mkuu wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans Charles Boniface Mkwasa ndiye aliongoza zoezi hilo la utambulisho wa Dismas Teni ambaye awali alikuwa afisa habari wa klabu ya soka ya Mbeya City na anakuwa afisa habari wa nne wa klabu ya soka ya Yanga tangu mwaka 2010.
Kikubwa ni kwamba tunataka tuweke kitengo ambacho kitakuwa si tu kutoa habari na kufanya ma communication, lakini pia iwe ni source of revenue kwa club, kwa sababu tunajaribu kuangalia channels za revenue ili kusaidia club kimapato. Kwa hiyo tunajaribu kuform department ambayo itakuwa high zaidi, itakuwa inafanya communication na mawasiliano pia na nanyi. Kama kuna information zozote zile, clarification kutoka club mtapata kwa mtu ambaye anahusika, na kama kuna zile crucial nyingine pengine mtahitaji concern ya kwangu, basi itakuwepo kwa ajili ya kuweza kushirikiana na nanyi.
Wakati huo huo, mabondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania Abdalla Pazi maarufu kama Dullah Mbabe wa Dar es Salaam na Jacob Maganga wa Tanga wanataraji kushuka ulingoni kesho katika uwanja wa ndani wa Taifa kuwania ubingwa wa dunia wa uzito wa kati. Mabondia wote hao wamepima uzito na afya zao hii leo tayari kwa mpambano huo wa raundi 12, ambapo mratibu wa mpambano huo Doto Texas amesema ameuandaa kwa lengo la kuinua mchezo huo kwa vijana.